Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu bwana michezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo, ikiwa ni Mei 19 ya mwaka 2024. Hii ni BM News na hii ni Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kipindi mchakato wa klabu ya Simba kuendelea kumtafuta mwalimu ama kocha mkuu wa kuja kuifundisha klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba baada ya kuondoka kwa kocha Abdul Haki Benchikha kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni. Mchakato wa kumtafuta mwalimu mpya huku ukiendelea na huku mchakato ukiwa wa kasi zaidi kuhusiana na kocha ambaye wanaye muhitaji kwenye kipindi hiki ambacho Benchikha alipoiacha klabu ya Simba. Baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba bado wengine wakiwa na matumaini makubwa kwelikweli kwa kocha aliyekaimu nafasi ya Benchikha, huku akitajwa Juma Ramadhani Mgunda. Kila mmoja akilizungumza lake na kusema kwamba Mgunda kuna haja sasa ya kwenda kuwaamini wakocha wazawa ambao ni wakocha wenye uzoefu sana wa soka nchini Tanzania. Baadhi ya viongozi wengine bado matumaini ya hayapo kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda. Wengine wanasema kwamba Mgunda bado hajakidhi vigezo vya kuweza kuifundisha Simba, na si tu kuifundisha Simba, hata kuipeleka nchi ya ahadi. Michuano ya klabu bingwa barani Afrika inahitaji kocha ambaye aliyekuwa na uwezo mkubwa kweli kweli kuifundisha klabu na kwenda kuisimamia klabu michuano kimataifa barani Afrika, huku wengine wakitoa lawama kuhusiana na usajili ambao walioweza kufanya kipindi hiki cha karibuni, huku aliyekuwa ama mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi kipindi kile alipoondoka kwenye klabu hiyo Simba, Barbara Gonzalez amesema kwamba ili Simba mrudi kwenye makali yenu na ili Simba mrudi kwenye ubora mliokuwa nao kipindi kile cha miaka 4 iliyopita, kuna haja sasa ya kufanya revolution ambayo uongozi wa Simba kuna haki ama kuna haja ya kwenda kujitathmini na kujua wapi ambapo tulipokuwa tumeteleza. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu juzi hapa kwenye mkutano aliweza kuzungumza mengi sana na kusema kwamba kuna haja ya viongozi mjitathmini pale ambapo mlipokuwa mmeteleza, basi kuna haja ya kusimama tena na kutathmini wapi ambapo mlipoteleza. Tuna imani kile ambacho tulichokifanya ndani ya msimu huu wa 2022 2023, 2023 2024, klabu ya Simba ikiendelea kusuasua na kupata matokeo yasiokuwa mazuri zaidi. Tumeweza kupoteza taji hili mara tatu sasa mfululizo, huku Nabi akichukua mara mbili na huku Gamondi akichukua mara moja. Ndani ya misimu mitatu Simba tumeweza kupoteza taji hili la Ligi Kuu Tanzania Bara, na kuna haja sasa ya kurudi na kuongeza kasi ili mwisho wa siku Simba iliyokuwa bora zaidi ndani ya misimu minne turudi kama pale mwanzo. Scout wa klabu ya Simba Giles Mendes anaye pia ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na cheo ambacho walichoweza kumteua klabuni hapo Simba. Melis Mede ni scout ambaye anayeweza kutafuta vipaji vya wachezaji na mwisho wa siku kuja kuleta ripoti kwenye klabu ya Simba ama uongozi wa klabu ya Simba, ndipo uongozi wa Simba uchukue haja ama uchukue hatamu ya kwenda kuwasajili wachezaji hao baada ya Melis Medo. Scout wa klabu ya Simba Melis Medo amesema kwamba kuna haja sasa ya kufanya maboresho makubwa kweli kweli. Mimi binafsi najaribu kuwatafuta wachezaji waliokuwa wazuri zaidi na natafuta wachezaji ambao walikuwa na ubora zaidi wa kuja kuwaleta ndani ya klabu ya Simba. Matumaini makubwa sana yapo kwa skauti wa klabu ya Simba baada ya kufanya skauti kwa kutafuta vipaji vya wachezaji na mwisho wa siku kuleta ripoti kwenye klabu Wekundu Msimbazi Simba kwa viongozi wa klabu hiyo, kwa maana kwamba kile ambacho alichoweza kukitafuta na kuja kukileta ndani ya uongozi wa Simba. Meris Medo amesema kwamba kuna wachezaji wengi waliokuwa bora zaidi na wachezaji ambao wenye viwango vikubwa zaidi. Kuna kipindi Meris Medo alipata nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu.
Wa Msimbazi Simba Abdulhaki Benchikha amesema kwamba kuna haja sasa ya kwenda kuwatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi, huku Benchikha alishawahi kumwambia Melis Medo kuhusiana na wachezaji ambao yeye binafsi anaowahitaji. Baada ya kukaa chini pamoja na Melis Medo, huku Benchikha alipoweza kuzungumza na kumwambia kwamba niletee wachezaji aina hii na wachezaji aina hii ndio wachezaji ninaowahitaji kwenye klabu yangu ya Simba. Baada ya ripoti hiyo, kocha Benchikha baada ya kuzungumza na Melis Medo, Melis Medo alirudi hadi kwa uongozi wa klabu ya Simba na kusema kwamba kocha ameniagiza nitafute vipaji vya aina ya wachezaji hawa. Bajeti ya klabu ya Simba ilionekana kuwa ngumu zaidi, na baada kulikataa ombi hilo la kocha Benchikha, kuna baadhi ya wachezaji ambao Benchikha aliwahitaji kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini baadaye uongozi ukalikana swala hilo na kumwambia Melis Medo asihangaike kutafuta wachezaji wa aina hiyo. Melis Medo baada ya hapo alirejea kwenye majukumu yake ya kazi, ndipo alipoweza kuwaleta wachezaji washambuliaji wawili, mmoja ni raia wa Gambia na mwingine raia wa Ivory Coast, huku Fred Michael Koblani ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kupendekezwa na uongozi wa Simba na wala sio chaguo la kocha Benchikha. Huko Pa Omar Jobe kadhalika ni uongozi wa klabu ya Simba ndio uliouona kuwateua na kuwataka kuwasajili kwenye klabu hiyo ya Simba. Mategemeo na matarajio ya kocha Benchikha hayakuwepo kabisa kwa wachezaji hao wawili, huku shinikizo kubwa kubwa likiwa kwa viongozi kuwateua wachezaji hao na kuwapa mkataba wa miaka miwili kila mmoja. Melis Medo maagizo aliyoweza kupewa na kocha Benchikha yaligonga mwamba na kutokuwa yalikuwa mazuri zaidi kutokana na bajeti ya wachezaji hao. Uongozi wa klabu ya Simba baada ya kuna hilo imeonekana kama kuwa na ukizani mkubwa kwelikweli kile ambacho anachokihitaji kocha Benchikha na huku anachokihitaji viongozi wa Simba ni kama vile wametofautiana kwa maelewano. Huku rais wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji na pia mwekezaji wa klabu hiyo, ipi haja ya kwenda kutoa hela kwa wachezaji kuwaleta wachezaji wasiokuwa na vipaji vizuri? Ndipo ambapo mzozo ulipokuwa umeanza. Huyu mmoja anasema hivi na huyu mmoja anasema hivi. Ilionekana kuna nyumba moja maelewano kuwa hakuna, na huku ndani ya nyumba moja kila mmoja akijitenga na kutengeneza ufalme wake, na kila mmoja akijaribu kutengeneza ngome ya maadui na ngome ya wasaidizi wake. Huku Benchikha alitengeneza watu ambao wanaweza kumwamini na mwisho wa siku kusimama pamoja. Benchikha alikuwa pamoja na kocha msaidizi na kocha wa viungo. Hao waliamua kutaka kutekeleza kile ambacho wao wanachokihitaji, huku uongozi wa Simba na pia ukatengeneza matabaka kuhusiana na kile ambacho anachokitaja Benchikha kisiweze kutimia. Hapo ndipo ambapo kulipokuwa na mzozo mkubwa kwelikweli. Pesa ambayo inayotolewa na mwekezaji wa klabu ya Simba haiendi kufanya vile ambavyo inavyohitajika kwenye klabu hiyo ya Simba. Mzozo ndipo ulipoanza. Fitina za hapa na pale, kutokupata matokeo mazuri katika uwanja mbalimbali, basi hiyo inasababishwa na ndani ya uongozi kuwa mambo tafarani. Ndipo ambapo Simba walipokaa chini pamoja na kocha Benchikha na huku benchi lake la ufundi kuzungumza naye kwa kina zaidi, kwa maana kwamba tumeshindwana. Baada ya hapo ikaundwa tume ya kwamba yeye anaenda kuguza mkewe, lakini ukweli ni kwamba walishindwa kuelewana kwa matabaka yaliyoweza kutekelezwa ndani ya klabu ya Simba. Ndipo ambapo mambo yakaenda mlama. Simba walianza kuanza kufanya vile ambavyo wao wanavyohitaji kufanya, la sivyo vile ambavyo anavyotaka kocha Benchikha. Ndipo ambapo tume ilipoanza na kuandika barua press release ya kusema kwamba Benchikha anarejea kwake ili kwenda kuuguza mke wake. Hii